Chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na tu oh, uvumilivu umenishinda. Oh, na tu oh, siwezi kuvumilia. Oh, na tu
Vita ndio kwanza imeanza.
na tu oh, uvumilivu umenishinda.
Mandhari mazuri kabisa, yanapendeza. Nadhani nilikwambia nyumba ya kule nimeuza, na sababu za msingi za kufanya ile nyumba niuze ile nyumba, kama nilivyokuambia hapo zamani, nilikuwaga na mwanamke mmoja tuliishi pale na nini, heka heka zikawa nyingi mahakamani, nikamshinda. Lakini akijua nimeoa mke mwingine na kaa naye pale, angeleta tabu. Ndio maana walikuwa wanasema, oh, mume wangu tukiuza hii nyumba tutapata mji mzuri kweli. Bonge la eneo hili pakubwa hapa pote ni pa kwetu, na uzuri wa nyumba hii ni mimi na wewe. Sijui umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu.
Kwa hiyo usiniogope. Kikubwa mke wangu ni kusikiliza maneno ya wazazi walichokisema. Nadhani tutaishi katika ndoa furaha na amani na upendo. Ila pia mimi ni mtu wa safari safari, mimi mfanya biashara. Mimi naenda mikoani huko, naenda sehemu moja naitwa Mloka, naenda Kisaki, naenda Rutumi, nasafiri mikoa mbali mbali kwenda kuchukua mazao katika msimu husika. Mfano kama kipindi hiki naenda Tabora, naenda kuchukua mchele na kuja kuuza huko. Sasa hapa hili jumba kubwa, naogopa sana kukuacha peke yako. Kuna homa za usiku, kuna wezi, kuna mabalaa usiku, kuna vitu vingi bana. Wazo langu nataka upangishe walau hivi vyumba viwili, hii seble hiyo master, tuachie vile viwili vya pale tupangishe. Na uzuri nyumba na mabanda ya uani, yale mabanda ya uani tupangishe. Hata umebanwa na homa ya usiku unaweza kupiga kelele, majirani wakaja wakakusaidia, wapangaji wako. Halafu sasa ofa ambayo nakupa kipenzi cha roho yangu, wewe ndo utakayetafuta mpangaji umtakaye. Mimi naondoka hapa. Kwa mpangaji atakayekuja hapo, ukiona huyo anafaa, mpangishe. Ila kwa sababu pia nina kajiwivu, ikikupendeza pangisha wapangaji wa kike, mke wangu. Wanaume changamoto, mke wangu mzuri. Bwana, alafu mko mbali eh?
Mume wangu, na umezidi sana wivu. Mimi nakupenda wewe tu na hakuna mtu mwingine yeyote.
Basi sawa, mimi ninachokitaka nikisafiri sasa, mimi naweza nikaondoka hata kesho, inategemea na watu wa sokoni kwa watakavyonipa ratiba ya fuso, hata leo usiku. Ila ninachokitaka sana sana kesho, maybe kesho, ninachokitaka tafuta wapangaji kwa hali na mali, tafuta madalali, pangisha, usikae peke yako, mji huu ni mkubwa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Na tu.
Basi ni mke wangu, wala sitaki ufike mbali, nisikuchoshe bwana. Ninaona hapa kila kitu kiko vizuri, kuoa raha bwana. Yaani unanukia kama malaika.
Ni jukumu langu mume wangu kukuweka sawa.
Sawa sawa. Taarifa nzuri nadhani umenipa ya kwamba namba ya dalali umepata. Maneno yangu ni yale yale. Chonde chonde mke wangu, usipangishe bachelor. At least yani kama umekosa mpangaji wa kike, basi mke na mume. Lakini pia hapo katika mke na mume pia uangalie, yani sio mtu kaja na watoto watano, toto tano zote nyumba ya kupanga, chumba kimoja, sikutuchumia zambi huko. At least mke na mume wana katoto kamoja, vimezidi viwili. Na pia wasiwe wazee. Unaweza ukapangisha mpangaji hapa akaja mzee asubuhi tukawa tunamwamkia wakati si ndio ile nyumba. Hiyo pia sio adabu nzuri bwana. Ukishakuwa mzee hujajenga, rudi kijijini, kalime huko, kajenge nyumba za ulisi huko za udongo, usisumbue watu huko mjini.
Tatizo lako mume wangu unaongea sana. Mimi nitafuatisha masharti yote unayoniambia. Na kuhusu hilo wala hata usijali.
Basi baby, kikubwa simu yako iwe na chaji, kwa sababu kila saa nitakuwa napiga video call niwe nakuona kipenzi cha roho yangu. Mimi ujue sijawahi kuwa mwanamke mzuri toka nizaliwe. Yaani hapa natamani kama kungekuwa kuna uwezekano Ningekichukua hicho kichwa nikakikata nikakika kwenye begi mwenyewe nikifika zangu mkoani na kutazama na kupiga piga romance pale na kubusu. Ndio haiwezekani sasa.
Asa unaonaje ukaniweka kwenye begi?
Haiwezekani pia mke wangu, na hatuwezi tukakaa hapa tukatazamana, lazima nifanye kazi. Kwa hiyo jua tu nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya bwana, ubaki salama bwana.
Sema nitapooza.
Mimi mwenyewe nitapooza hivyo hivyo.
Safari njema.
Haya my baby.
Oh, Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, Naama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Oh, Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, Naama tu. Oh, siwezi kuvumilia.
Ehe. Umesema chumba nyingine iko pande ipi?
Kile pale.
Ha, kile. Eh.
Tafadhali, tafadhali,
Wajanja mjini dosie,
nyumba bila dalali.
cho kichwa kichumie.
Tadhari, tafadhali, maji kwangu yamezidi kina, nimeshirikisha serikali, kumbe amini ushirikina.
Aha. Oh.
Naama tu.
Mimi bwana vyumba iko meona. Vyumba visuli kwa pande hii. Wewe mama usipate tabu, vyumba hii unapata mtu. Eh?
Sawa.
Eh? Na ile pale ndio toilet ambayo iko na tumia wapangaji.
Ile cha wapangaji.
Ile pale ni inaitwa half shelf container, yani choo ikiwa karibu na nyumba inaitwa half shelf container. Pale wapangaji watafurahi mbwe, naona maji hapo hapa. Eh? Mpangaji hata sasa hivi ukimwambia iko nakuja kwa mahali hii. Alafu nikimwambia tu mimi dalali Kombo, iko pale fyumba ipo, fyumba ile pale juu iko shingo imekaa namna hii, chini iko mepigwa tilish, rangi iko mepigwa ile silk. Ukichola tu mtoto iko nafuta na ufutio namna hii kama ubao. Alafu ninamwambia kuna shile tasha kuchaji umeme hata ukatike miezi miwili. Kwa mama hapa uko nawaka.
Uvumilivu umenishinda. Naama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Oh, Naama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, Naama tu. Oh, siwezi kuvumilia. Tadhari, tafadhali,
Wajanja mjini dosie,
nyumba bila dalali.
cho kichwa kichumie.
Tadhari, tafadhali, maji kwangu yamezidi kina, nimeshirikisha serikali, kumbe amini ushirikina.
Aha. Oh.
Naama tu.
Oh,
uvumilivu umenishinda.
Oh,
Naama tu.
Oh,
siwezi kuvumilia.
Oh,
Naama tu.
Oh, Oh,
uvumilivu umenishinda. Naama tu.
Oh,
siwezi kuvumilia.
Jamani.
Eh?
Dalali Kombo huyo.
Ndio mimi Aisha Mbai wa Kijaluo.
Nakuona.
Hata mimi iko na kuona Shilei wa kushukuma.
Umetaradadi. Eh?
Shilei wa kushukuma.
Ah, sio hivyo.
Eh?
Slay Queen wa Kisukuma.
Ah, Shilei Queen wa kushukuma.
Wakusukuma nini na wakisukuma?
Ah, wakishukuma.
Eh.
Unajua nyinyi kama mtu akiwaoa hapati hata tabu kwa sababu Wasukuma wengi hawapendi ubwabwa. Una bajeti mambo ya ugali.
Eh.
Upo? Eh?
Ah, unanuka.
Mie?
Unanuka vizuri.
Mbwa.
Za siku.
Ah, iko na mshukuru Mwenyezi Mungu, haja ndogo na kubwa yote napata, toilet iko na kwenda kwa wakati.
Naona.
Eh.
Naona kweli ndio maana huna kitambi.
Sasa hivi naanza kujengea nje ya Beacon.
Eh.
Ah.
Sasa Dalali Kombo, tena bora nimekuona.
Eh.
Nilikuwa napita pita huku natafuta nyumba mwenzako, natafuta chumba.
Mapiano.
Piano tena. Niko serious.
Ah, ndiyo najua huko serious. Lakini kitu ambayo iko nasema, wewe hapo unatafuta chumba vipi? Miashi kashaya nyuma si mimi iko amekupangisha pale kwa mshaa ile.
Sasa So unaongelea mzee ile nini bana? Kule mimi nimeshahama.
Eh?
Sasa yule mzee aliuza nyumba yake, zilimshinda vitu fulani fulani hivi vilimshinda, akauza nyumba yake. Sasa aliyemuuzia hataki mambo ya kupangisha pangisha, anaishi na familia yake. Sasa mwenzangu mimi nikapewa kahela kangu nikajiondokea, naishi guest. Unajua maisha ya guest alivyokuwa mabaya.
Eh?
Dalali Kombo, asikwambie mtu ukaishi guest.
Eh. Eh. Eh.
Nasikilizia milio ya kila aina. Leo unasikia mlio wa nyau, kesho wa paka, kesho kuta wa pusi.
Sasa. Aha. Alafu ukijiangalia uko peke yako.
Niko peke yangu. Yaani sema hapa penyewe upiru umenikaba kwa sema fresh, achana na hayo mambo.
Eh? Eh?
Ehe, tuendelee kwenye chumba sasa.
Eh. Sasa hapa unajua kama vile embe dodo iko imedondoka kwa sahani ya ubwabwa mbwe. Yaani wewe umekuja kupoint, umepoint. Mimi hapa yuko sasa hivi nimetoka kuangalia fyumba mbili huko kwa mama fulani hapo.
Hayo ndo mambo.
Umeona? Iko umeangalia fyumba pale. Wewe mwenyewe iko utapenda vyumba vya huyo mama. Kwa sababu ukiangalia juu iko imepigwa gypsum fresh kabisa.
Kon?
Imeshikimiwa, alafu iko kapigwa nani mshasha ile fresh. Kapigwa rangi. Alafu chini iko kapigwa tiles na malameta namna hii. Wewe hakuna kwenda na shulia wala ile carpet. Alafu ukiangalia hata kama umeme iko mekatika, ndani kunafo waka mule na wewe ulivyokuwa mweupe utumii umeme.
Sasa hapo ni huo ni uongo sasa Dalali Kombo. Sema nini? Kama chumba kipo, mimi niko tayari tayari hata sasa hivi. Shilingi ngapi kwanza?
Hapo chumba ni shilingi 50,000 mbwe.
Imeisha hilo.
Unatakiwa kulipa miezi 6. Sasa unatakiwa kuongesha na mwezi mmoja wa saba mbwe. Dalali na mimi niende nikapate mambo mkono iende kwa tumbo huko.
Hata ungesema mwaka, mimi niko tayari. Sasa hivi yani unavyoniona hivi. Niko kamili gado.
Sasa hivi.
Ni wewe tu na nguvu zako za miguu.
Mimi niko metengenezwa miguu kwa ajili ya kuweki kutafuta fyumba.
Twende basi huku huku.
Huku. Huku. Sasa ngoja niulize kitu. Wewe kwani hela zote hii huko unatoaga wapi wewe?
Hela. Achana na mambo ya hela. Wewe huwezi kunijua mimi vizuri. Najijua mwenyewe.
Haya twende huko.
Mimi mwenyewe najiulizaga muda mwingine. Sijijui muda mwingine mimi ni nani.
Twende huko.
Tadhari tafadhali,
Wajanja mjini dosie,
nyumba bila dalali.
njo kichwa kichumie.
Tadhari tafadhali, maji kwangu yamezidi kina, nimeshirikisha serikali, kumbe amini ushirikina.
Aha.
Na matu uvumilivu umenishinda,
Oh. Oh.
na matu siwezi kuvumilia,
Oh. Oh.
na matu uvumilivu umenishinda,
Oh. Oh.
na matu
Oh.
siwezi kuvumilia.
Wewe simiza wewe.
Blandi?
Kama kweli dunia.
Mami hapa. Ngoja kwanza nakuja rafiki yangu.
Na matu oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na anga, nimesanda.
Kwa sasa ndo umehamia hapa.
Nimehamia hapa ndugu yangu.
Unajua jana mimi nasikia kunguru kakara kunguru kakara kunguru kakara. Nikasema nani anahamia huyu jamani usiku usiku wa manane saa hizi?
Mimi huyo nimehamia saa 8 usiku hapa.
Sasa saa 8 za usiku jamani, umekuja kuanga umehamia?
Bwana, mchana wa macho ya watu tena. Unajua mtaa tuliotoka mtaa wa Kiswahili.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi tuishi nao hivyo hivyo, mambo ya Kiswahili hivyo hivyo.
Ila ni kweli. Hapo umejiongeza vizuri hapo.
Na wewe ukaona uhame kwa Mkojani.
Kule. Kule siku nyingi nimehama. Sema sikuhama kwa kupenda. Yule Mkojani bwana alikimbia nyumba yake akauza. Alivyouza akamuuzia mtu mwingine. Mtu mwingine sasa hataki mambo ya kupangisha pangisha. Anataka kuenjoy na familia yake. Kwa hiyo alivyonunua hiyo nyumba, mimi akanipa hela yangu, nikaondoka. Ndo nimehangaika hangaika nikaja nimeishia hapa.
Ila shoga yangu mimi naona bora. Bora hata ulivyohama. Yaani bora hiyo nyumba ilivyonunuliwa. Ile nyumba nayo ilikuwa sio ya kuishi. Sisi tu wa mtaani tulikuwa tunapaogopa. Haya nyewe mnaoishi humo ndani.
Mambo madogo madogo hayo. Kwangu vitu vidogo vidogo sana.
Kwa hiyo sasa ndo umehamia hapa. Sasa mbona uko peke yako? Mume wako yuko wapi?
Bwana, mimi nishaachika muda mrefu.
Umeachika?
Nimejichokea. Mwanaume gani sasa? Si bora ukae una mme. Mwanaume mlevi, hakuthamini, hakujali. Ukisuka nywele nzuri wewe ni wewe umepambana na maisha yako. Haya, umeolewa, umewekwa.
Kwa hapo unakuwa unachagua kati ya kuolewa au kuwekwa. Wewe unakuwa umewekwa sasa.
Yaani niko single na enjoy na maisha yangu.
Umewekwa.
Yaani nakula
Uko single na enjoy. Haya bana, basi tuwe ndugu rafiki yangu jamani. Tumekutana hapa tena. Ukikosa chumvi, nikupe chumvi, nikikosa sukari, unanipa sukari.
Hilo halina shida ndugu yangu. Kwanza nimefurahi sana kukuona.
Ah, basi sawa.
Haya bwana.
Ngoja mimi basi nikavae.
Haina shida.
Nyenyere wasije wakaingia. Kwa hiyo sasa unafanya kazi gani sasa?
Mimi siku hizi nafanya biashara huko Kariakoo, nauza vitumbua.
Vitumbua?
Mambo ya kupambana tena.
Ah, basi angalia vitu vikaingia mchanga hivyo vitumbua. Maana Kariakoo.
Wewe naye wachi.
Nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda. Oh, nama tu.